Yes bwana, mambo vipi mtazamaji wa M15 TV? Karibu kwenye nambari 15 muhimu zaidi kwenye maisha yako. Hii ndo chapa namba moja kwa habari za kimichezo hapa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Kama unabisha basi wewe si muungwana. Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza mengi mazuri ya kimichezo, lakini kubwa ni ile taarifa ambayo ilitolewa na Bodi ya Ligi Kuu ya Tanzania TPLB kuhusiana na adhabu ambazo wamepewa tofauti tofauti, lakini moja kati ya adhabu ambazo zimeteka hisia za watu wengi ni kuhusiana na kile ambacho kimempata Jonathan Sowah pamoja na Alassane Kante, lakini Khalid Aucho. Young Africans nao pia shabiki yao bwana naye akiambulia adhabu kubwa. Hapa tunamzungumzia kwanza Sowah, kile ambacho kimemkuta Young Africans walihusishwa naye bwana Young Africans wakachomoa wakasema sisi hatuwezi kumsajili Jonathan Sowah. Usajili wa Jonathan Sowah ukateka sana hisia za watu wengi pale Msimbazi, wakachapisha mpaka mabango ya ababa na baba, lakini mwisho wa siku wanalia. Tuko na mzee wangu hapa, mzee Chembela. Mzee wangu, kwanza shikamoo.
Marhaba, marhaba, marhaba.
Siku nyingi.
Nashukuru, nashukuru. Kwanza kabla kujibu swali lako, umeona nahitaji kuambia wanachama wa Simba na viongozi wao na washabiki wa Simba, kuna mtu mmoja anaitwa Mara Moja. Huyu Mara Moja anasema kwamba mashabiki wa Simba ni sawa sawa na sigara kali, wanawaka huku na huku, kwa sababu ushabiki anawaka huku na huku anakuwa hana ile tasnia ya nafasi aliyokuwa nayo. Umeona, wamekubali kwenda kucheza bonanza, yeye anaikataa Mara Moja, analikataa swala hilo, anasema ule ni unafiki wa viongozi pamoja na wanachama. Kwa nini wanachama wengine hawawezi kuwa pamoja na bwana Mara Moja? Kwa sababu Mara Moja anateki hisia za watu na ameongea vitu vya uhakika. Huwezi kwenda kufanya sherehe wakati maiti iko ndani, na hiyo niliwaambiaga wakati fulani, huwezi kufanya kitu kama maiti iko ndani, hilo ni kosa. Na kweli walienda wakafungwa. Umeona hiyo? Matokeo yake ndio haya sasa. Watu wako kwenye vilio wanafanya bonanza la starehe la nini? Hiyo moja nimeshamaliza, nimewapa taarifa hiyo. Umeona hiyo? Kwa hiyo Mara Moja anawapa hiyo taarifa, waache unafiki na ushabiki usiokuwa na mpango na uongozi wa kijinga. Huyo ni shabiki namba moja huyo wa Simba.
Kumbe Mara Moja shabiki namba moja
Namba moja wa Simba. Anasema wasio wanakimbilia hela kuliko utu. Unaotakiwa kwanza utu, sio pesa. 300,000 sio hela. Anawaambia mashabiki wa Simba wawe na adabu ya mpira, wawe na adabu ya chama chao. Sasa kuhusu unasema asante sana.
Kwanza ngoja basi kwanza mzee Chembela, mzee Chembela. Ushatia utamu katikati hapo. Watu wanakutizama muda huu.
Ndio wananitizama na mimi nawaambia.
Sasa hapo hapo kwanza, hapo hapo. Kumbe kuna watu wanapokea 300,000 tatu.
Kwa mujibu wa nini Mara Moja ameniambia kwamba watu wanapewa 100,000 kwanza, alafu wakienda KMC wakishacheza ule mchezo wanapewa 300,000. Ni ujinga usiokuwepo, ameutangaza dhahiri, na kama wanabisha waangalie kwenye klipu yake wataona hayo maneno. Mimi sio na nukuu, nasema na mimi nawaunga mkono kweli, wenda azimu kwenye msiba huwezi kufanya sherehe.
Wao waendelee na sherehe, tuendelee kupoteana.
Sasa wao wenyewe wanaja, wao wenyewe hawana akili. Mechi yenyewe inaenda kucheza na nani?
Mashabiki wa Yanga.
Sasa si akili mbovu hiyo.
Yaani kwao kuna waka moto, wao wanaandaa
Wanaandaa sherehe. Shauri ya hela, pesa. Na hilo ndio linawaponza viongozi wa Simba, pesa. Hawawezi wakakaa vizuri pale kuhusu swala la pesa.
Kumbe watu wanataka pesa.
Wanaponzeka kwa sababu ya pesa. Ndio maana timu lao linaenda ovyo. Umeona hiyo? Hiyo nakwambia ukweli. Ndio maana timu lao linaenda ovyo.
Inaenda zigzag.
Zigzagalizla. Zigzagalizla unajua? Ile mashine ya cherehani inakwenda kwenda hivi ile.
Ina dalili.
Umeona? Zigzagalizla ndio ile. Umeona? Haina mashaka hiyo.
Kumbe ni kama sigara kali, yani huko anawaka huko anawaka.
Haya anawaka huku huko anawaka. Yaani mashabiki wa Simba tofauti na Said Mara Moja, unaona hiyo? Wanawaka huku na huku. Mara Moja kasema hawana nidhamu.
Mbona umeshikilia hapo hapo?
Si ndio mshabiki wa Simba namba moja aliyesema wanawaka huku na huku.
kwamba Umeng'ang'ania hapo kuwaka huku na huku.
Huku wanaweshwa wanajifanya na uchungu, Huku wanaweshwa wanajifanya wanataka hela.
Huku anaenda kuchukua 300,000. Hizo 300,000 nani anatoa?
Sijui. Nimemuuliza akanambia 300,000 zinatolewa na Simba Sports.
Kumbe viongozi
Simba Sports wanatoa 300,000 na Yanga huku anatoa 300,000. Kila mtu anampa shabiki wake hela.
Kumbe mechi ndio maana watu wameipazia sana sauti, kumbe na kitu.
Ina kitu eh. Lakini Saidi mara moja anasema mimi japokuwa nina shida sana lakini siwezi kwenda kudhalilika kwa ajili ya 300,000.
Tatu, mtu anapoteza heshima. Sasa Mzee Chembela, hawa Simba hawa majirani zenu nyinyi, kila siku huu mwezi unaenda wa pili kama sio watatu, mambo mabaya nakuta wao tu. Mmewafanya nini Mzee Chembela?
Hatujawafanya kitu, wale hawana akili. Hawana akili. Na hiyo nawaambia mimi kila siku, hawana akili. Akili hawana.
Kwa nini?
Wewe ukiwa mtu mzima kwenye kijiji lazima uwe makini.
Kuna mtu anapiga simu.
Wewe tuendelee tu.
Hapo sawa.
Umeona? Mnakuwa kwamba nyinyi watu wazee wa kijiji pale ndio mnatakiwa mkae imara.
Sawa sawa.
Sio kwamba mtu anakuja kufanya vurugu pale, watu wa vijana wenu mnawaangalia tu, mnawaangalia nini?
Sawa sawa.
Wale wa viongozi wenyewe ndio hawana akili.
Sawa sawa.
Hawana mipangilio.
Hivi kulingana na kile ambacho kinaendelea Simba, wewe unafurahia?
Yaani mimi nasema ipite pale. Wavurugane kupita pale. Mimi ndo ninapotaka.
Yaani hapo walipo wavuke.
Wavuke pale, wavurugane zaidi ya pale.
Chembela watakii mema kabisa.
Mimi nakwambia, mimi mwenyewe nimeapa sitoiombea mema Simba mpaka nakwenda kaburini.
We.
Nakwambia ukweli kabisa.
Simba namba 5 kwa ubora Afrika.
Sikuiombea mema wakati huo Sunderland, nitaiombea mema sasa hivi Simba? Sitaiombea mema.
Kwa nini wapendi?
Siwapendi toka enzi hizo.
Kwa nini wapendi?
Siwapendi tu.
Basi tu
Nafsi yangu imeamua kutokuwapenda basi.
Haina sababu.
Haina sababu.
Wala haitaki maelezo.
Walipokuwa wanajiita Sunderland niliwachukia, wamebadilisha jina wanajiita Simba nimewachukia. Umeona? Kwa hiyo naendelea kuwachukia.
Sababu haswa.
Siwezi kukaa kwenye timu mimi haina msimamo. Pale kulikuwa na kina wazee fulani, kuna Abibu Domo la Papa, kuna kina Kitumbua, walikuwa Gudiopu, Abibu Domo la Papa. Alikuwa na teksi yake imeandika underline teksi. Enzi hizo. Umeona? Sasa wale mimi hawa vishabiki wa sasa hivi wa 2002 hawezi kuniambia mimi naijua Simba toka Sunderland.
Sawa sawa.
Umeona, naijua vizuri tu.
Sawa sawa. Sawa, Mzee Chembela, iko taarifa hapa ya bodi ya ligi ambayo ilitoka jana na ikashtua kweli kweli watu na watu, nyinyi wataalamu wa soka bwana, watu wakasema kwamba tumeshawazoea hao. Jonathan Sowah amepewa adhabu ya kukaa nje kwa muda wa miezi mechi 5 na faini ya milioni 1, na mwenzake mchezaji mwenzie Alassane Kante kwa kumchezea vibaya Faisal Salum naye pia amepewa adhabu. Hii imekaaje kitaalamu? Maana Young Africans mlimtaka Sowah, lakini dakika za jioni tukasikia kwamba Young Africans wamesitisha zoezi la kumsajili Sowah kwa sababu ya utovu wa nidhamu, hatimaye limewakuta Simba.
Umesikia? Mimi kwanza nataka nikwambie kitu kimoja. Wale bodi ya ligi kwanza mimi nasema wanafiki.
Wanafiki tena?
Sana tu. Kwa sababu masaa 74 alikuwa ameshapita. Mpaka na Solo Yanga kaanza kupiga kelele kwenye media. Wale ndo wakaona aibu, wakaanza kuwafungia. Masaa 74 yamefika, hakuna uamuzi wowote. Mpaka inafika karibuni siku 12 zaidi baada ya masaa 14, masaa 74. Ndio mnakuja tena nyinyi, umeona hiyo? Mnakuja kuzungumza swala kama hilo. Kama si unafiki nini?
Bila nyinyi kupigia
Tumepiga kelele, tumewauliza tunataka tujue hii bodi ya ligi imekaa kwa ajili ya Yanga au timu zote? Na kama timu zote, mbona masaa 74 ameisha, hajafungiwa hata mtu? Tukawataja fulani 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 fulani, kamati imefanyaje? Wakaona hii sasa aibu.
Itakuwa noma.
Hawa washaanza hivi Yanga hawa, itakuwa nongwa hii. Na wanajua sisi letu tukilianza aliishii katikati.
Amchelee kuwafuata pale pale.
Katikati
mpaka lifanyike maamuzi. Dadadeki Yanga Afrika.
Kabla hatujaanza tena vurugu vurugu, wenyewe wamewafungia wale. Sisi ndio tunapotaka. Lakini sisi tuliwaambia Hassan Sowah sio mchezaji, yule muuni na hana mpango wote. Wao wakaona wamepata mchezaji. Mchezaji kamwacha Yanga na mchezaji akafikia mikononi mwa Yanga, atakwenda kufanya vizuri wapi?
Na kweli bwana, nyinyi mlihusishwa naye ghafla mkakimbia.
Tumemwacha.
Wao wakamchukua, tumemchukua mchezaji wao. Sisi tukaambia sisi huyo mwanetu kwa sababu tunamjua kama muuni. Ndio maana tumemwachia huru afanye anavyotaka. Anaotaka. Sasa kishawafanyia uhuni wanajuta sasa hivi.
Kumbe nyinyi mlijua kabisa.
Sisi tunajua kwa sababu yule mwenyewe kwanza kishataka kugombana na wakati umecheza nini wale hawa wa Singida. Si alitaka kugombana na nani pale?
Safari tena kwenye dabi
ndio nakwambia hawezi kucheza yeye na wenzie dabi hawaipati. Mechi tano leo mpaka dabi. Umeona hiyo? Walikuwa wanashangilia. Beka kafungiwa Beka. Sasa wao wamekaa kimya kama vile wamefumaniwa uchochoroni.
Mmewapiga kwenye
sisi mmoja, lakini wao kibao na wa muhimu. Ndio kibao wao. Sasa watu wawili wale sio wanacheza nafasi karibuni ya watu wanne.
Eti wa muhimu mbona waanzi?
Watajijua wenyewe na upumbavu wao.
Mnawakalisha sana safari hii.
Mimi nakwambiaje? Babu, mimi nataka kukuambia kitu kimoja. Dabi inokuja anafungwa kwa mara 7 Simba. Shika hili langu.
Dabi inakuja
anafungwa kwa mara 7 Simba.
Zile 10 alizosema Manara ndo
nakwambia kwa mara 7 anafungwa.
Ya 7.
Atafungwa.
Mungu wangu.
Na tunataka na hili dirisha dogo tunataka tuwadhalilishe ili tupate kuwafunga vizuri.
Muwadhalilishe, ngoja. Au anayosema kumbe ni
ndio kweli. Hakuna uongo unaofanana na uongo. Uongo unafanana na ukweli.
Uongo Uongo ndugu yake ni ukweli.
unafanana na ukweli. Ni ukweli. Hakuna uongo unafanana na uongo.
Mnataka kuwanyosha kweli?
Tunawanyosha, sio tunataka kuwanyosha, tunawanyosha na tayari washakaa kwenye laini.
Ndo mnamchukua yule mchezaji?
Sasa tusiwachukue kwa nini na sisi tuna hela? Hivyo wewe ukiamba wewe nende wewe uende kwenye TV ya Yanga uwe mwandishi wa habari utakataa? Wewe.
Mimi hapa? Mimi nakataa.
Uwezi.
Nakataa.
Uwezi.
Nakataa.
Uwezi. Kuna mchezaji mmoja alikuwa JKT kanaambia babu mzee Chembela, hivyo mtu aambie kwamba wewe unatakiwa Yanga mchezaji kama huyo mtu ana kitimamu au vipi? Akasema mimi hata kama nilikuwa nauasha vipi kwenye timu naondoka. Kwa sababu achana na mshahara kwanza, mimi najua zile bonus tu peke yake napata kibanda.
Kumbe kile ambacho kinazungumzwa kama tetesi mara Soa hivi mara Mpanzu mara Hua mara Morris kumbe ni kweli.
Basi nakwambia Morris ndo tunamtaka sana yule mtoto.
Morris.
Yule Morris ndo tunamtaka. Na sisi ndo tunapotaka kupiga hapo, ndo upigaji wetu. Umeona upigaji wetu ndo huo. Ukiona hapo unategemea zaidi, mimi napiga lungu pu. Ukiona hapa huyu napiga lungu tena pu. Yaani mpaka izalilike tu.
Hivi Morris pale Yanga anaweza akachukua namba nane?
Morris anacheza pale.
Pale Yanga.
Anacheza sana pale.
Namba 10.
Yule akija pale akikutana na yule mwalimu akimweka sawa atacheza kupita alipokuwa anacheza Simba pale. Nakwambia ukweli kabisa yule mtoto mpira anaujua.
Akikutana na Pedro Gonçalves.
Yule mpira anaujua.
Kweli?
Nakwambia hivyo hivyo.
Unamkubali yani.
Na Simba wenyewe pale ukiwachukulia yule umewaua. Tegemeo lao kubwa yule. Nakwambia.
Chembela ujue unawaumiza watu moyo unajua.
Tegemeo lao kubwa na sisi ndo tunamtaka yule.
Yaani mnamtaka Morris Abraham. Mnajua kabisa wenzenu ndo wanamtegemea. Na nyinyi ndo mnamtaka.
Tunamtaka.
Hatua mazungumzo yamefikia wapi? Wewe unajua wewe unazandana.
Hiyo siwezi kukwambia.
Mzee Chembela bwana.
Hiyo siwezi kukwambia.
Tufinyie tonge hilo.
Hiyo siwezi kukwambia.
Tufinyie tonge.
Mpanzu yule sisi tunataka tumchukue pale aje kutengeneza maisha yake tu, sio kwamba kwa uchezaji bora au nini. Aje kutengeneza maisha yake tu.
Unamaanisha?
Unajua pale si kama Marekani, mtu unatoka hapa unakwenda Ulaya, unakwenda Uingereza, unakwenda Marekani, unakwenda kutafuta maisha.
Yanga ni timu ya kutafuta maisha.
Tunawachukua vijana pale waje wapate maisha. Ile ndio timu kubwa
Tanzania.
Hawa wanajitia ukubwa, sisi ya tano, sisi ya ngapi? Sawa, lakini timu kubwa ndio ile. Ina uwezo, ina mapato makubwa. Umeona? Tumewekeza kwa akili nzuri. Sasa wale hawezi mchezaji kumwambia naenda Yanga hawezi kukataa. Wote wale wanacheza wachezaji katika vilabu vya Tanzania, lakini jukumu lao kubwa waende Yanga. Simba pale kama wamekosa ndio wanakwenda Simba pale.
Kumbe wachezaji wa Tanzania ndoto yao ni kucheza Yanga Afrika.
Wao ndio wanataka hivyo. Sasa kama wachezaji wa Ulaya kama hajachezea Barcelona au Real Madrid bado hajaona kama kacheza mpira.
Lazima aende.
Mkubwa.
Wewe unawaona wa Brazil wale wakija lazima acheze Barcelona au Real Madrid. Umeona? Ndio anaona kwamba yeye kafika kwenye timu.
Lazima. Sawa sawa. Anajiona kacheza.
Na wachezaji wa Tanzania na wengine wanaotoka nje ya Tanzania kama hawajachezea Yanga hawajui kama wamecheza mpira.
Mzee Chembela unawapaka sana upupu leo.
Hiyo anajua, hata mjukuu wangu Dosa anajua hilo. Mchezaji kama hajachezea Yanga hajui kama kacheza mpira.
Dosa huyu huyu ambaye anasemwa ni upande wa pili.
Yule mimi mjukuu wangu yule. Unajua, sikiza, mtu yote usalama wa taifa hawezi kujiweka kwamba yeye ndio yuko sawa kabisa. Huku atajifanya yuko huku, huku atajifanya yuko huku, lakini kumbe ni usalama wewe.
Kumbe
Anaweza kaenda akakaa na wavuta bangi, wewe huwajui, ukasema yule anavuta bangi yule. Kumbe anakuja anataka mambo yake.
kumbe
Sasa huyu Dosa anawavuta wale watu wa Simba ili wampe picha zao. Umeona, wampe picha zile.
Ndio maana anaitwa Dosa Traore.
Dosa sio jasusi.
Jasusi.
Huyu mtaalamu tu wa saikolojia.
Mzee wa kuzichimba.
Huyu Dosa ni mtaalamu. Mimi namwambia mtaalamu wa akili.
Sawa sawa.
Kwa sababu wao wanamuona Simba, wanamwambia mambo yao. Bwana kuko hivi, kuko hivi. Alafu yeye anaileta nyumbani taratibu. Sisi tunaipaisha.
Wanashtuka, hii imekuwaje?
Imekuwaje?
Kumbe mtaalamu ashafanya utaalamu. Dosa Traore.
Yanga yule, wewe mwache tu yule Yanga. Mimi najua Yanga.
Sawa. Mzee Chembela, tumalize na hili hapa ambalo lipo mbele yetu. Timu yetu ya taifa ipo katika michuano ya AFCON Morocco na wapo katika maandalizi na muda wowote kuanzia sasa firimbi inaweza ikapigwa. Matumaini yako ni yapi kuelekea michuano hii ya AFCON kwa timu yetu ya taifa ya Tanzania?
Mimi bwana, matumaini yangu makubwa kuwaombea dua wafanye vizuri. Lakini sasa unamchukua mwanao aende akasome kwenye English media wakati umemtoa chini huku, unafikiria kitatokea nini?
Ni majanga.
Ni majanga matupu. Lakini dua unamwombea mwanangu, unamwombea dua afaulu.
Afanikiwe.
Basi na mimi ndo namwombea dua hivyo afaulu, kwa sababu Nigeria sisi bado hatuwezi kuwafunga wale.
Nigeria.
Pamoja na usmati wetu wote. Nigeria timu ile iko vizuri.
Naweza tukawashangaza lakini.
Tukiwashangaza ndo dua hizo.
Sawa sawa.
Umeona watu si wanalalamika sasa, yule katoka shule ya msingi pale siji Kayumba anakuja hapa anafaulu. Umeona? Lakini nini? Dua za wazee wake.
Sawa sawa.
Mimi nawaombea dua.
Sawa sawa.
Nawaombea dua.
Nashukuru sana.
Lakini nawaambia wana Simba wajitahidi kukaa imara.
Sawa sawa.
Tena wajitahidi.
Wajitahidi kukaa imara.
Na wameshaingia kwenye mtego wetu.
Wameshajaa.
Kuja kucheza na mashabiki wa Yanga. Wameshaingia kwenye laini kabisa kimya.
Nyie mnasubiri kufinya tu. Mkika. Pole pole pole.
Haya ndio hivyo.
Shukrani.
Naambiaje? Wakitaka kunitafuta namba yangu mimi ni 0783 21 45 17. 0715 muone 43 33 84. Hizo wakinitafuta watanipata, niwape vitu.
Waje wachutame,
Niwape vitu. Wachutame niwape vitu.
waombe po.
Wanipigie simu hata pembeni, bwana Chembela inakuwaje hivi na hivi. Lakini zidi kubwa namwombea dua Dube, tukirudi kwenye mfumo awe ametulia. Ndio hilo.
Kumbe walikuwa wanamsumbua.
Alikuwa anamsumbia. Mimi ni shabiki wake pamoja na mwanangu mmoja anaitwa Ania wa kike yuko form 1. Huyo shabiki mkubwa wa Dube ndio pamoja na mimi mwenyewe. Tunamwombea dua. Kila tukikaa ananiambia baba tumuombee dua Dube. Kwa hiyo tunamwombea dua.
Kwa kuna dua maalum ya Dube kumbe. Watu wanapiga kurujuani huko si nini nyie mna
Tatizo dua. Tatizo dua, kujuani na dua tofauti.
Sawa sawa. Watu kumbe watu kwa wana migogoro nyie mnapiga dua mambo yakae sawa.
Sisi tunapiga dua, tunamwombea, namwombea dua Dube.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Tena na dada yake vile vile anamwombea dua.
Dada yake ni yupi?
Si huyo mwanangu Ania. Yanga huyo, Yanga ya kulia kabisa huyo.
Kumbe mwanao anamwombea dua. Roho nzuri.
Yanga wa kulia, Yanga wa kulia. Siku ile anasema baba Dube mboni leo nakosa kosa magoli na kuwaje? Nikamwambia huyo atakuja atafunga.
Kaweka tu.
Dakika 15 haijafika goli. Basi alinipiga mgongoni. Nilikwambiaje mzee Cheche? Umeona? Nikamwambia nimeona mama. Haina mashaka. Tuendelee kumwombea.
Sawa sawa. Shukrani sana.
Haya, asante.